Na kama mnajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea zaidi. Ni sehemu ya pili ya mada asubuhi hii. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya mubashara kabisa katika jiji hili la kibiashara. Hapa ni Tabata. Kwa hivi sasa tunaangazia mkutano wa waziri wa kilimo pamoja na wadau wa kilimo ambao mkutano wenyewe ulifanyika jana. Lengo na madhumuni ulikuwa ni kuangalia kwa namna gani wadau wa kilimo pamoja na waziri kuja na mikakati ili kuvutia uwekezaji katika uzalishaji wa mbolea. Hapa studio ninaye Timothy Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa sera, mpango na utetezi kutoka Baraza la Kilimo. Karibu sana Mbaga.
Asante sana.
Kwema, habari za asubuhi?
Asante. Kwema kabisa. Tumeamka vizuri.
Asante sana, asante sana.
Ya.
Ninaye Dr. Stefano Ngailo, kaimu mkurugenzi mtendaji mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Karibu sana. Habari za asubuhi Dokta. Mkutano wa jana ambao na waziri, huu ni mkutano wa kwanza nafikiri wa aina yake kufanyika kati ya wadau wa kilimo pamoja na waziri, hasa katika eneo moja mkifocus, mkiangazia uzalishaji tu wa mbolea. Kwa nini mliamua kuja na kukutana?
Ya, ni sahihi. Ni sahihi ndugu mtangazaji. Ni kikao cha kwanza kabisa cha Mheshimiwa Waziri na hawa wadau kwenye mnyororo wa thamani wa mbolea. Na wadau waliohusika kwanza wazalishaji wa ndani wa mbolea ambao kwa sehemu kubwa wanazalisha mbolea ni kidogo kulinganisha na mahitaji ya nchi nzima. Pia kuna uuzaji, waingizaji, wasambazaji pia. Tulikuwa na vyama vya ushirika, tulikuwa na taasisi za serikali, tulikuwa na asasi za kiraia, tulikuwa pia na taasisi za fedha pia. Kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukapunguza uingizaji wa mbolea kwa kutengeneza mbolea hapa nchini. Kwa maana kwamba tujenge viwanda vya kutengeneza mbolea hapa ndani ili kwamba tuweze kukidhi mahitaji yetu na pia kuweza kuuza nchi za jirani kwa sababu soko lipo na tunaona fursa zipo nyingi tu ambazo zinaweza zikachochea ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini.
Soko lipo.
Mojawapo ni kwamba tuko kwenye awamu ya tano ilipambana kwamba ni inaenda inajenga uchumi wa viwanda.
Sawa.
Kwa sasa hiyo nasema kwamba ni utashi wa kisiasa ambao upo tayari kwa ajili ya kuhamasisha na kuweka mazingira wezeshi kwa watu kujenga viwanda ikiwemo ujenzi wa viwanda vya mbolea. Lingine ni kwamba idadi ya watu inaongezeka na watu wanatakiwa wapate chakula na ardhi tulionayo haiongezeki. Kwa maana hii inatakiwa kwamba tuongeze tija kwenye eneo lile dogo tulionalo. Utaongezaje? Kwa kutumia pembejeo ikiwemo mbolea. Lingine fursa zilizopo ni kwamba tunazo malighafi za kutosha. Tuna madini ya phosphate ambayo yako Minjingu, mengine ya kule ya Manyara, mengine yako kule Songwe.
Ndiyo.
Tuna gesi asilia ambazo zipo ambazo pia hizo ni malighafi kwenye ujenzi wa viwanda.
Sawa sawa.
Tuna saizi tuna umeme. Kumbuka kuna ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ile Stiegler's Gorge ambao wanasema itazalisha tani megawatt zaidi ya 2000.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunajua kwamba hii ni fursa nzuri kwa sababu wawekezaji wanasema kwamba hatuna uhakika na umeme. Kwa hiyo hii ni uhakikisho kwamba umeme utakuwepo pindi ili bwawa litakapo kwa limekamilika.
Ndiyo. Sawa.
Kingine, miundombinu mingine pia ipo. Tunatengeneza reli, mheshimiwa inatengeneza reli SGR. Na saizi tu karibuni imefunguliwa reli ya kwenda Moshi pia. Unajua kwamba kiwanda kikijengwa hapa Dar es Salaam, mbolea itafika Moshi, itafika Arusha, itafika Tanga, mbolea itafika Dodoma, Tabora, Kigoma, itafika Mwanza, Geita, kote kutafika. Kuna TAZARA pia. Unajua kama mbolea ikitengenezwa Dar es Salaam, ikitengenezwa Kisarawe, ikitengenezwa Pwani, itafika Mbeya, itafika Makambako, itaenda kufika Songwe na itafika Zambia na itaenda paka Congo DRC na nyingine itaenda paka Burundi, itaenda Rwanda.
Fursa ipo, soko lipo.
Miundombinu, soko lipo, miundombinu pia ipo.
Ipo. Sawa.
Na saizi pia tunasema usafiri wa anga pia umeimarishwa. Kwa wafanyabiashara anaweza akatoka hapa Tanzania akaenda Burundi siku hiyo na kurudi, akatoka hapa akaenda Mbeya siku hiyo, baada ya kutumia masaa 12 kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, anatumia lisali moja kutoka hapa kwenda Mbeya, ameshafika.
Sawa.
Kwa hiyo mazingira yako vizuri.
Mazingira ni rafiki.
Alafu lingine pia, kumbuka tunavyohamasisha ujenzi wa viwanda, viwanda hivi vyote vinategemea malighafi zinazotokana na kilimo. Karibu asilimia 65 mpaka 75 zinategemea rasilimali zinazotokana na kilimo.
Malighafi. Kwa ili tuweze kutosheleza mahitaji ya viwanda ni lazima tuongeze nini? Tija kwenye kilimo. Utaongezaje tija? Kwa kutumia pembejeo bora ikiwemo matumizi ya mbolea.
Asante. Bwana Timothy Mbaga. Nyie kama Baraza la Kilimo, mkutano huu umetoa taswira gani kwa wakulima?
Yani huu mkutano ni ile tunasema green light. Yani unaona taa kijani sasa ile kwamba sasa unaruhusiwa kwenda. Kwa hiyo sisi tumeupokea kwa mikono miwili kabisa na tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na hii taasisi ya kudhibiti ubora wa mbolea kwa kuwa na hii initiatives hili ni swala ambalo tulikuwa tumelisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa kweli tunahitaji kuzalisha mbolea. Tunahitaji kuzalisha mbolea yetu wenyewe. Tusitegemee mbolea kutoka kwa jirani. Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu, hizo potentials zipo. Na kitu ambacho hata jana tumekisema kwamba unajua ukitaka, sisi kwenye kilimo ukitaka kuzalisha unaanza na soko. Lazima uaddress challenges zilizo kwenye soko.
Sawa.
Usipozi address zile unaweza ukaanza kuzalisha alafu ukaja ukakwama. Kwa hiyo tunafurahi hii move kwa sababu tayari serikali ilisha address issue ya soko. Unajua ninazungumza hii nikiwa na maana kwamba utakapozalisha mbolea utaongeza uzalishaji. Ukiongeza uzalishaji unahitaji kuuza. Sasa kama kuna mkwamo kwenye kuuza, maana yake unaharibu the system yote. Hata mtu aliyozalisha mbolea hatashindwa kuuza kwa sababu mkulima aliyozalisha naye ameshindwa kuuza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali ilichokifanya imeaddress issue ya soko. Umemsikia Mheshimiwa Rais juzi akipigilia msumari wa mwisho kwamba sasa hatutaingilia masoko.
Hatutaingilia masoko.
Na hivi tunavyoongea, hata Mheshimiwa Waziri jana alikuwa anatuambia kwa kweli Tanzania imeuza mahindi sana. Almost tunamaliza kabisa. Nasikia Mheshimiwa Waziri kwamba sasa hivi mahindi mengi Rwanda wananunua mahindi, nchi mbalimbali zinanunua mahindi sana kwa wingi. Sasa ile imesha create sasa demand ya mbolea. Sasa hata mwekezaji akisikia kwamba sasa hivi Watanzania wakizalisha vitu vyao wanauza sana, atavutika katika kuwekeza katika mbolea.
Wanauza sana.
Labda kitu ambacho tulikuwa tunafikiri kwamba pengine ushauri tu kwamba kama kuna uwezekano kuna baadhi ya mambo yafanyike ili kusudi hivi viwanda sasa viweze kujengwa haraka. Kitu cha kwanza tulikuwa tunafikiri kwamba pengine yale mazingira ya uwekezaji yawekwe vizuri.
Kwa haraka ndio.
Unajua kuna mambo mengi ambayo hivi viwanda hata vikijengwa, kuna viwanda yako duniani huko. Kwa mfano nchi kama Norway imeanza kutengeneza mbolea miaka mingi sana. Sasa ni lazima tuangalie namna gani ambavyo tutaanza kuwalinda hawa wetu, hawa kwetu. Maana bado ni wachanga. Sasa tuangalie jinsi ambavyo kuwalinda product zitakazozalishwa, tuhakikishe kwamba zinapewa kipaumbele kwa ndani ya nchi. Kwa hiyo ni lazima wawekewe mazingira mazuri ya kikodi. Kwa mfano kuna ile corporate tax. Unajua corporate tax ukianzisha kiwanda unatakiwa ulipe labda 30%. Wale kwa sababu ni very special program na ina special interest kwa nchi, wanaweza hata wakafanywa bana, nyie watu kwa sababu ni mbolea, nyie labda mtafanywa hata 10% kwa muda fulani labda wa miaka 10 hivi, ili waweze kutembea na incentives zingine za kikodi, za kisheria, kama nilivyosema za kimasoko, walindwe kimasoko, kwa hiyo wapate ulinzi ule, wale watawekeza. Kwa sababu sasa hivi kama
Kwa sababu ile ya kwamba asilimia takriban 90 sisi tunaagiza mbolea.
Tunaagiza mbolea kutoka nje.
Kwa hivyo tunapunguza ile. Kwanza tupunguze ile.
Tunaipunguza ile, tuipunguze ile. Na kuhusu masoko ya mbolea, unajua sasa hivi data kwa mfano mwaka 2015-16 Tanzania ime-export tani 250,000 kwa nchi za jirani. Na hiyo mbolea ambayo tume-export kwa asilimia kubwa hatujaitengeneza sisi. Tumeinunua kutoka nje, tukailandi hapa, tukai process vizuri, tukafanya rebagging tu, yani tukaiweka tu kwenye, yani maki unajua zile huwa zinakuja kwenye meli kama mchanga, gari la mchanga lile. Alafu ukishusha hapa unaanza kuweka kwenye mifuko ile na kuweka vizuri, na wakati mwingine unaweza ukaiblend ukaiongezea vikorombwezo kidogo.
Unaipiga brand na unapiga brand yako.
Bado tumeuza tani 250,000 kwa mwaka.
Kwamba unaagiza nje.
Sasa hiyo ni indication kwamba soko la majirani tunalo. Yaani hiyo tumeagiza. Maana hata wana uwezo wa kuagiza tunapaki, tunauza nchi za jirani na imenunuliwa tani 250,000.
Unaagiza nje, una packing, alafu unaanza kuuzia tena.
Hiyo ni indication kwamba tuna soko kubwa. Sasa tutakapokuwa tunatengeneza wenyewe na tukapata hivyo hizo relief tunazosema za kikodi na za kinini, tunategemea mbolea itashuka chini kidogo.
Ikishuka chini kidogo tutakuwa na soko kubwa. Kwa hiyo wawekezaji hao hawatakuwa wanazalisha kwa ajili ya soko la ndani la Tanzania tu, watakuwa wanaangalia region nzima ya East Africa. Na kama mkurugenzi alivyosema, tuna rasilimali nyingi za kuzalisha mbolea hapa Tanzania, zipo tayari. Kwa hiyo ni swala ambalo sasa tukifanya hivyo, kwa sababu baada ya hapo sasa kitakachotokea ni kwamba tutaongeza sana uzalishaji. Unajua hii nchi ya Tanzania kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC inatakiwa iwe powerhouse ya chakula.
Ndio.
Unajua kuna kitu kwenye economy tunaita comparative advantage. Sisi Tanzania tuna comparative advantage kubwa sana kwenye kuzalisha chakula kuliko nchi yoyote ya SADC na East Africa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa tukishakuwa na haya mambolea, maviwanda yanazalishwa kwa wingi, tutazalisha chakula kingi na sisi tutakuwa super power.
Sawa sawa.
Unajua bwana nani, wewe koti lako ulilovaa hilo unaweza ukanunua suti mara moja baada ya miaka miwili, lakini ugali unakula kila siku. Kwa hiyo hata kama wenzetu watakuwa wanatuuzia bidhaa zingine za viwandani, labda nguo za nini, lakini sisi tunaweza kununua mara moja, lakini sisi kila siku watakuwa na chakula chetu. Kwa hiyo mwisho wa siku economy, hata ile balance ya economy ukiangalia utaona kwamba tutapanda juu sana. Kwa hiyo tutakuwa na nafuu ya.
Kwa faida ya mtazamaji wetu ni kwamba comparative advantage ni ile faida ya kuwa na ya kuzalisha bidhaa ambayo unaweza ukaiuza nchi nyingine bila kuwa na competition. Hiyo ndio maana
Ya, yani maanake ni kwamba maanake comparative advantage kwa kifupi tu ni kwamba labda wewe unaweza ukazalisha viazi na mimi pia naweza nikazalisha viazi, lakini unatumia gharama kubwa sana kuzalisha viazi kuliko mimi. Kwa hiyo tukiviingiza sokoni vyangu vitanunuliwa haraka kwa sababu bei yake itakuwa chini.
Bei yake chini na utakuwa bei ndogo.
Yes. Kwa hiyo kwa upande wa kuzalisha chakula yeah, maana kwa upande wa kuzalisha chakula sisi tuna, kwa sababu ya weather tulionayo na kila kitu tuna hiyo ya.
Sasa Dr. Stefano, Tanzania tunatumia kiasi gani cha mbolea kwa mwaka na mbolea hiyo ni aina gani na inapatikana vipi kwa wakulima?
Naam. Asante mtangazaji. Kimsingi tuna mahitaji na matumizi. Kwa mwaka jana kwa mfano tulikuwa na mahitaji ya tani 514,138 tani kwa mwaka, lakini matumizi yake yalikuwa ni pungufu ya hapo kwa kwenye 390,000. Mwaka huu tuna mahitaji ya tani 586,604. Kwa hiyo matumizi yake tutajua kwamba mwisho wa mwaka tumetumia kiasi gani.
Sasa.
Kwa lakini matumizi yanaongezeka mwaka hadi mwaka na mahitaji yanaongezeka hadi mwaka. Kwa hiyo nategemea kwa mwaka huu na kwa miaka inayokuja, madam soko la mazao limefunguliwa kwenda hata nchi jirani, tunaamini uwezo wa wananchi au wakulima kutumia mbolea utaongezeka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mahitaji ya mbolea yataongezeka na matumizi ya mbolea yataongezeka.
Sawa sawa.
Sasa mbolea zinazotumika ziko nyingi. Kuna mbolea za kupandia ambayo tunasema iliyozoeleka inaitwa DAP au DAP, na ya kukuzia iliyozoeleka inaitwa urea. Ndio, ijapokuwa zipo na zingine, ukienda kuna inaitwa SCA, kuna nyingine inaitwa KN, kuna zingine inaitwa NPKs. Alafu sasa kuna hizi mbolea zingine ambazo zinatumika kwenye mboga mboga, zinatumika kwenye matunda, zinaitwa boosters, zinayo wanaita folia. Ziko nyingi sana kwa ukienda upande wa kaskazini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mbolea ziko za aina nyingi na zinatumika mahali pengine kulingana na soko maalum, kwamba hao utaona wanahitaji mfano mbolea yenye zinki, wengine wanahitaji mbolea yenye kopa, wengine wanahitaji yenye potassium. Kwa hiyo inategemeana na hizi mbolea, inategemea unatumia wakati gani. Kwa mfano ukienda Songwe wanapandia mbolea DAP, ikifika mahindi akiwa na mwezi mmoja wanaweka urea. Inapokaribia kubeba kuchanua pale wanaweka keni, wanasema hii ni ya kubebeshea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila ukienda kwa mfano Ruvuma, Ruvuma kule matumizi ya DAP ni madogo sana, lakini matumizi ya urea na SCA ni makubwa. Kwa kwanza anashtua na urea, baadaye anakuja anaweka nini? SCA. Na mahali pengine ndio utaona kuna wanatumia hizo zote, wakati wa kupandia DAP, wakati wa kukuzia atatumia urea, na mahali pengine pia atatumia hizi NPK.
Sawa sawa.
Japokuwa kwa sasa tunahamasisha, tunasema matumizi sahihi ya mbolea, ambao matumizi sahihi ya mbolea ni lazima ujue afya ya udongo. Udongo una upungufu wa virutubisho gani? Udongo unahitaji nini? Na zao lako linahitaji nini? Kwa tukifika hapo hakutakuwa na ile kauli mbiu kwamba tumia DAP. Kama utatumia kulingana na mahitaji ya udongo na mahitaji ya zao, na mahali pengine utatumia kiasi cha mbolea kulingana na tija unayotaka kuipata.
Sawa sawa.
Ukitaka kupata tani 20 kwa hekta moja, unaambiwa tumia mifuko 4. Unataka kupata tani 10, tumia mifuko 2. Unataka kupata tani 5, basi tumia mkono. Natolea mfano.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana tukifika mahali kwa kujua afya ya udongo, Itatusababisha kwamba tuwe na matumizi sahihi ya mbolea.
Dokta, nakushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri huo. Bwana Mbaga, tuna watu, tuna wataalamu wanasoma kabisa taaluma ya masuala ya kilimo na tuna watu wenye fedha hapa nchini kwetu, tuna wachumi, tuna wafanyabiashara wazuri wenye fedha zao. Kuna malighafi ya uzalishaji wa mbolea. Kitu gani ambacho kilichelewesha mpaka hivi sasa tusiwe na watu ambao tusiwe tunawekeza katika viwanda mpaka hivi tunakuja hivi leo? Kitu gani ambacho unaona kilikuwa kinakwaza ili tusisonge mbele, tuwe na viwanda vikubwa vinazalisha mbolea ambayo inahitajiwa kwa kiasi kikubwa? 90% ya mbolea tunaagiza nje ya nchi.
Ya, mi nafikiri hata jana tulijaribu kumshauri Mheshimiwa Waziri kwamba unajua watu wanaotaka kuwekeza kwenye mbolea, huu ni mwaka wa 15.
Wanahangaika kutafuta.
Wanakuja wawekezaji.
Huu ni mwaka wa 15.
Wanakuja wawekezaji, wanasema tunataka hivi, wanapelekwa maeneo, wanakuja huku wanaosumbua bwana wakubwa hawa na nini. Lakini mwisho wa siku wanapotea maisha. Ndio maana jana tulikuwa tunamwambia Mheshimiwa Waziri kwamba ifike wakati sasa tuseme sasa basi, serikali ina mkono mrefu sana, itafute wawekezaji ambao wako serious kwenye kuzalisha mbolea. Na hata jana kuna watu ambao wameonyesha serious, nadhani labda mkurugenzi ataliongelea. Kuna watu wameonyesha serious, tuwatafute. Kuna watu wanaokuja kwa ajili ya kutuchelewesha tu. Yaani samani labda naweza nikasema nimesema vibaya, lakini unajua ukienda ukachukua mbolea pale Urusi au ukaichukua pale Norway, baada ya mwezi mmoja umeshaileta hapa, umeshauza, ndani ya miezi miwili ushatengeneza faida yako. Hiyo inavutia watu wengi sana kufanya hiyo biashara kuliko kumwambia aanze kuwekeza, afanye nini, kae si mabenki na nini. Kwa hiyo wengi wanapenda kutrade, Kufanya biashara.
Kufanya biashara.
Hiyo ipo kila mahali, hata kwenye mafuta ya kula iko. Yaani mtu anataka ya chap chap. Lakini huwa haina afya sana kwenye uchumi wetu wa nchi. Tunataka kuwekeza kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi sasa hivi tunaangalia udongo unataka nini? Unakuta udongo huu hapo unataka hiki, ule pale unataka hiki. Sasa kama huna kiwanda chako cha ndani, ukiwa na kiwanda cha ndani una control, unasema okay, pale wanataka kiasi hiki, unaingia kiwandani unatengenezea haraka haraka kwa kiasi kile unataka.
Unatofautiana. Sawa.
Pale wanataka yani mara moja, kwa sababu ni kama handmade.
Ndio.
Lakini ile ya kuagiza, kwa mfano sasa hivi kuna mfumo wa kuagiza kwa pamoja kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu sasa hivi tunaagiza kwa mfano mbolea aina mbili, urea na DAP. Vile vikorombozo wanavyovisema hivi inakuwa ngumu kuviweka. Utakuwa unaleta tu mzigo wa pamoja, haya DAP wote mnapata DAP. Urea, lakini kama ukiangalia afya ya udongo hivi, udongo huu unataka kiasi gani? Hii DAP ya hapa inatakiwa. Sasa ukiwa na viwanda hilo utaliweza. Ukiwa huna inakuwa ngumu sana kulitekeleza. Kwa hiyo tunataka watu ambao wako serious. Kwa sababu kuna wengine wanakuja labda wanataka kufanya trading, lakini wanakuja kwa njia kwa sababu wanawekeza. Kwa hiyo watawachelewesha pale, mtaanza hiki, mje kile, si TIC, si kitu gani, miaka 4 imepita. Lakini trading inaendelea.
Biashara wanafanya.
Alafu wanakimbia. Wanakuja wengine, sisi tayari bwana. Na mkishaambiwa ameshapatikana uwekezaji, huwa mna relax. Hamfanyi tena kama nchi. Maana mnajua tayari tushapata mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna mwaka wa 15 kama nakwambia sasa hivi. Watu wana trade, lakini trading mbolea, trading business ya mbolea inaendelea. Lakini hamna. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba watafutwe, na hili linawezekana. Tumeshaona kwa Mheshimiwa Rais alivyofanya. Kwa mfano kwenye sukari, alisema sasa nimechoka
Nataka kuwekeza
fulani, nenda pale. Na kazi tunaona kule inafanyika Bagamoyo. Haya, sukari sasa NCF si na nani, anza.
Anza.
Mambo yanaenda. Hii watu wanakuja pale wanatuchelewesha, delay tactics, tunachelewa. Lakini kwa hiyo nadhani hiyo ni la kwanza nilikuwa nasema.
Kwa hiyo tulikuwa tuna watu wanaojitokeza ambao sio sera au sheria au mazingira.
Yeah, kwa hiyo lazima tutafute watu ambao wako yes. Hapana, ziko tu, ziko. Yaani unajua kuna mambo mengi ambayo ukiangalia kwa nje unaweza ukafikiri kwamba pengine, na utaona visingizio vingi kwamba unajua hapa si upatikanaji wa ardhi, si umefanya nini na yani kuna visababishi vingi, lakini ukweli ni kwamba hatujapata serious investors ambao wako really wanataka kuinvest. Watu wengi wanakuja wanataka kufanya trading. Wanataka kununua na kuuza ili watengeneze hela zao za haraka haraka. Kwa hiyo la kwanza nilikuwa nafikiri kwamba hilo liangaliwe vizuri na serikali iangalie vizuri. Kama ulivyosema kuna watu wako ndani ya nchi wana uwezo. Hata jana Mheshimiwa Waziri alivyosema, jamani, hebu niambieni wangapi mko ready Watu walipatikana pale, watu wengi tu wako pale walipatikana. Kwa hiyo wale wapate support ambayo naizungumzia, wapewe mazingira mazuri, kama ni mazingira ya kikodi, kama mazingira ya nini, wawekewe vizuri mambo hayo, tuanze kufanya kazi tu. Na mara nyingi hata investors wa ndani wangepewa nafasi, wazao wangepewa nafasi, wana uchungu, wangeweza kufanya hii kazi haraka haraka kuliko watu wanaokuja huko. Wengine hata hela hawana, wanataka waje wakopi kwenye mabenki yetu sisi, alafu ndio waanze yaani mtu anakuja na briefcase tu hana hata senti 5, anataka aondoke na billions of money kwa hapa kwa ujanja ujanja. Sasa huo wakati nadhani umeshafika, umekwisha. Sasa hivi tutafute watu ambao wako serious waje wa invest, kwa sababu rasilimali zote tunazo tulizonazo hapa tuzipo. Lakini kingine, consumers wa mbolea ni wakulima wadogo wadogo, wakati na wakubwa. Lazima na wenyewe wawekwe vizuri, huu ushirika uimarishwe vizuri, wakulima wawe na uwezo wa kununua mbolea katika umoja wao. Unajua kuna huu ununuzi wa pamoja ambao serikali imeshaonyesha kwamba jeze una manufaa. Basi hata wakulima kwenye level ya chini kule wanajiunga na inawezekana. Kwa mfano kama kwenye mkurugenzi naye ataunga mkono kwenye tumbaku, wameshaweza hilo. Jana wamezungumza jinsi ambavyo wamejiunga pamoja na wakanunua mbolea yao na kwa bei inakuwa nafuu. Kwa hiyo hao wawekwe vizuri, kwa sababu wao ndio consumers wa mbolea za viwandani. Kule kwa kumetawanyika kule hajakaa vizuri, hata wateja wana maana hatusizalishe tu kwa kutegemea watu wa nje. Soko la nje, jirani yako mnaweza mkakorofishana kwambia mimi sichukui bidhaa yako. Lakini ukiwa nao wa ndani kwanza, soko lako la ndani limekaa vizuri, unakuwa na competence kwanza hiyo. Ndio maana ukiangalia nchi kama China wala hazitishiki. Akiambiwa sinunui bidhaa yako, anasema ah, shida. Mimi 80% italiwa hapa na watu bilioni 1 na kitu. Ndio ile Mheshimiwa Rais anasema unapokuwa na watu lakini wao wakawa na bargaining power, lazima uchumi wako unakuwa mzuri. Ya, kwa hiyo hilo nilikuwa nafikiri kwamba kwa upande wa wakulima wetu na wenyewe wawekwe vizuri, waweze ili kusudi kwa na umoja wao, ushirika wao umeimarika kuweza kuconsume ile mbolea vizuri na tuongeze uzalishaji.
Sawa. Dokta, Bwana Mbaga ametupitisha vizuri kwa namna hizo kwamba wawekezaji wapo, lakini miaka 15 baadhi yao wametuchelewesha chelewesha kwa ujanja ujanja kufanya biashara. Jana katika mkutano wamejitokeza wangapi ambao wako serious?
Nashukuru mtangazaji. Jana katika ule mkutano wetu, niseme kikao kazi, wajitokeza watu kama 9, makampuni 9 ambao hao wameonyesha nia ya kuwekeza. Na baada ya hao makampuni hao kuyaorodhesha, sasa kuna kikao kingine ambacho kitafuata na Mheshimiwa Waziri kuangalia sasa ni nini mahitaji yao mahususi kwa kila kampuni, nini mahitaji, nini kifanyike ili utekelezaji uanze. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kupanga mpango kazi kwamba sasa nyie mmeonyesha nia hii ya kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea. Baada ya hapa tufanye nini? Au mnahitaji nini kutoka serikalini? Na ninyi nini mnachoweza kukitoa? Kwa baada ya kikao hicho nadhani tutafuata hatua nyingine na tutaenda kwenda kwenye utekelezaji.
Sawa sawa.
Na ni kweli hawa wote walioonyesha ni wa hapa ndani. Japo wapo na wengine pia wanatoka nje pia. Na wana nia kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea. Kwa naamini kwamba katika awamu hii na labda katika miezi mitano ijayo, miaka 5 ijayo, tutakuwa na viwanda vingi vya mbolea hapa nchini. Uliuliza kwa nini, kwa mezani kwamba ni kwa nini sasa tunakuja na hii nia au mwamko wa kutaka kujenga viwanda. Na ni mojawapo pia ni ile inaitwa kwa commitment. Commitment haikuwepo kwa hawa ambao ni wafanyabiashara wa mbolea, na kwa upande mwingine pia hata sisi ambao tuko huku upande mwingine kule kusimamia kwa karibu, nadhani tulikuwa
Mnasuasua hivi.
tumeregeza kidogo. Lakini sasa kulingana na ule msukumo kutoka
Vizuri mmekiri, unakiri nani?
kwa kiongozi wetu ambaye ndiye anayetuhimiza kwamba sasa Tanzania iwe ni nchi ya viwanda. Sasa huo ni msukumo, ndio mara ya kwanza nilisema kwamba ile utashi wa kisiasa, ile political will. Sasa kama huyu mkuu wa nchi anasema nataka kujenga viwanda, sasa hajasema ni viwanda gani, kwa ni viwanda kwa ujumla wake, viwanda vya nguo, sasa viwanda vya mbolea, viwanda vingine, viwanda vya nyama, kuchinja nyama, kutengeneza nyama, ngozi, viatu, vitu. Kwa sasa na sisi kwa nini kwenye mbolea tusiwe na viwanda pia? Baada yake tutegemee kiwanda kimoja tu cha Minjingu. Au na kuna viwanda vingine vidogo vidogo hivyo. Hebu tuje na viwanda vikubwa vitakavyozalisha mbolea za kutosha kutosheleza mahitaji ya nchi yetu na pia kuenda nje ya nchi ili kutuletea pia fedha za kigeni.
Sawa sawa.
Kwa tunategemea, tunaamini kwamba kwa hali tulipo sasa, mahali pengine pia miundombinu iliyokuwepo pia ilikuwa miundo haikuwa haiwezeshi ujenzi wa viwanda vya mbolea. Kwa mfano nisema ujenzi wa bwawa la Nyerere likikamilika lile, ni hakika kwamba Hakuna mtu atakayekuja sasa, hakuna umeme, hakuna umeme wa hakika au umeme utakuwa umeme wa bei juu.
Mambo yatakuwa mazuri.
Mheshimiwa amesema likamilika ile lazima umeme ufanye nini? Ushuke chini.
Sawa.
Kwa naamini ya kwamba hiyo ni miundombinu au ni mambo mazingira wezeshi ambayo yanatuhamasisha kwenye kujenga viwanda vikiwemo viwanda vya mbolea.
Shukrani Dokta. Mbaga, wakulima hivi sasa wanalia na bei ya mbolea. Wanasema bei ya mbolea iko juu sana. Nyie kama Baraza la Kilimo mnachukua nafasi gani kuhakikisha kwamba wakulima wanauziwa mbolea kwa bei nafuu? Na hata juzi waziri wa kilimo alipokuwa Dodoma alisema hivyo kwamba wakulima wanalia na bei ya mbolea.
Ya labda technically atalielezea mkurugenzi kwa sababu analijua vizuri zaidi. Lakini tunachosema ni kwamba kumekuwa na yani serikali ili kwa kushirikiana na sisi wadau wengine kulikuwa hilo tatizo lilikuwa paliko niko kubwa miaka ya nyuma. Tukaona kwamba sasa tunafanyaje, labda pengine ubuniwe mfumo ambao unaweza ukawafanya wakulima wakapata kwa bei mbolea kwa bei rahisi. Yaani mfumo wa ununuzi wa pamoja. Atauongelea vizuri, lakini ni kwamba ule mfumo, unajua huku duniani hizi nchi zinazozalisha mbolea na kutumia mbolea hasa zile za Ulaya, kile kipindi ambacho sisi tunazalisha kule kumeganda. Yaani unajua mwezi wa 10 kuanzia mwezi wa 10, 11, 12 kufika Januari, Ulaya yote ile ni baridi tupu. Kwa hiyo shughuli za kilimo ziko chini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na by that time hata mbolea bei yake, demand yake inakuwa ni kidogo imeshuka chini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho na sisi tunaweza tukaenda tukanunua mbolea nyingi kwa ile bei ya punguzo, kwa sababu demand ya mbolea inakuwa iko chini. Alafu tukawaletea wakulima wetu. Na utafiti ulikuwa unaonyesha kwamba ukiweza kununua kipindi hicho kwa kununua tu kwenye hicho kipindi unapunguza bei by 30% ile FOB, yani tayari imeshashuka.
Sawa.
Sasa ukija kuileta kwa pamoja na nini, tunaweza huu mfumo umewekwa na ukaanza kuoperate, lakini bado ukawa hauna matokeo makubwa sana. Maeneo mengine yamekuwa na matokeo mazuri, lakini maeneo mengine bado, kwa sababu tukaja kugundua kwamba changamoto, maana kulikuwa na changamoto nyingi za kodi za nini, lakini bado tuna changamoto nyingi za ikishafika hapa Dar es Salaam kwenda kwa mkulima, gharama zimekuwa kubwa, kwa sababu kwanza pale bandarini kwenyewe zile facilities za kupakua mbolea, hata jana limeongelewa sana, na kile kipaumbele, yani haya mambo lazima tuyaongee.
Shida. Shida.
Unajua ikija meli, unajua ikija meli, hata jana wadau wameongea yule mheshimiwa waziri, ikija meli ambayo imebeba mbolea pale haipewi kipaumbele cha kupakuliwa haraka haraka ili kusudi wakulima wakapata.
Ndio tunasema shida.
Hebu ngoja kwanza, hebu vingine vinapakuliwa haraka haraka.
Napakuliwa magari kwanza.
No, hata ule upakuaji na zile facility bado ni ndogo, meli inaweza kama muda mrefu. Sasa unavyoidelay meli pale bandarini, charges zinazidi kuwa kubwa.
Charges zinakuwa kubwa.
Haya, umeshaipakua sasa, usafirishaji wake kwenda mpaka kufikia kwa wakulima.
Mkulima.
Na pale tena mkurugenzi yuko hapa, labda tungesaidiana kidogo kwa hili. Tumegundua kwamba unajua ukishaletewa mbolea pale bandarini, imeshashuka, imeshapakuliwa kwenye huu mfumo wa sasa hivi, unatakiwa ukaisambaze. Lakini nakuambia kwamba ikikaa kwa muda wa zaidi ya siku 60 pale hujaipeleka, tunakupiga faini. Sawa. Hata kwenye kuagiza hivyo hivyo, ukizidisha muda unapigwa faini ili kusudi kufanya watu wawajibike. Lakini watu wengine wanaangalia hivi hii faini ni shilingi ngapi? Akipiga hesabu kama akiona kwamba ikichelewa, maana unapochelewesha mbolea, maana unaifanya inakuwa adimu. Inavyozidi kuwa adimu kule, maana yake bado inapanda bei. Kwa hiyo anapiga hesabu hivi, nikipigwa faini shilingi ngapi? Labda analipa milioni 20. Alafu ikiwa adimu nikienda kuuza napata faida shilingi ngapi? Napata faida zaidi ya milioni 100. Anasema nitaichelewesha. Kwa hiyo kuna mifumo hawa wameweka vizuri, lakini kuna watu bado wanacheza na ile mifumo kiasi kwamba mbolea mwisho wa siku bado inakuwa. Kwa hiyo kuna changamoto, mimi naweza kusema changamoto ambazo zinaifanya mbolea bado iendelee kuwa bei kubwa ni changamoto za usambazaji, kuanzia tunapoipakua pale mpaka inaenda kumfikia mkulima.
Mpaka inapomfikia. Sawa.
Hapo sasa lazima labda wenzetu watakaa waangalie namna gani ambavyo wanaweza wakaangalia sasa waweke sheria gani. Maana ukiangalia sheria ya mbolea inaangalia kwenye mambo ya uagizaji, lakini kwenye kusafiri, kwenye distribution bado haijatia mizizi vizuri. Labda wanaweza wakaangalia waiweke sawa sawa kwamba na wawajibike kabisa na mafaini yao ya makubwa, kwa sababu kwa mfano mahindi, unajua miezi miwili kwa kilimo ni mingi sana, siku 60.
Dr. Stefan.
Yaani ukimwambia mtu bana ikizidi siku 60 nitakupiga faini, Mahindi hata wiki mbili tu ikikosa mbolea ni siku nyingi. Kwa hiyo hata ile kusema kishakuja pale bana wewe tunakupa wiki mbili hiyo imeshatoka hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto nadhani wataziangalia na wanaongea na wadau siku hizi.
Ndio.
Hata siku hizi bei ile bei elekezi nadhani zamani walikuwa wanapanga tu wenyewe, lakini sasa hizi wamesha improve, wanawaita mpaka na wadau wanakaa nao, hey, tupange hapa iwe shilingi ngapi, pale iwe shilingi ngapi na nini. Nadhani na hili labda wataliangalia, bado mkurugenzi atalielezea vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mkurugenzi, naona mpaka umenyosha kidole kabisa. Kuna jambo limekusukuma hasa katika ile la mbolea.
Nashukuru.
Wakulima ndio.
Kwenye bei ya mbolea, ndugu mtangazaji, suluhisho ni ile ambalo tulikuwa na tumekaa jana, ujenzi wa viwanda vya kutengeneza mbolea hapa nchini.
Sawa.
Lakini kwa upande mwingine, kwa hali iliyopo sasa, bei inakuwa inatokana na mchanganuo wa mambo mengi. Mojawapo ni kule inakotoka, bei ya chanzo, alafu usafirishaji wa majini baharini, alafu kunakuwa na bima, alafu nyingine ndio ikija hapa bandarini kushusha na kupakua na kupeleka huko mikoani. Na miundombinu iliyoko kule mikoani kwenye sehemu zingine ambazo barabara kama saizi hazipitiki, sasa zile pia zinachangia kuongeza nini bei ya mbolea.
Gharama.
Hata hivyo niseme kama nashukuru serikali inaendelea kujitahidi kupunguza nini bei ya mbolea. Kwa msimu wa mwaka jana uliopita 2019 bei ya mbolea ilikuwa juu kuliko msimu wa 19-20. Kwa mbolea kupandia imeshuka kwa karibu shilingi 8,000 kwa mfuko mmoja, na kwa mbolea ya kukuzia karibu shilingi 3,000 kwa mfuko mmoja.
Sawa.
Kwa tunaendelea kufanya nini? Kupunguza bei. Na tulitangaza zabuni mwezi uliopita, tumefungua zabuni ya mbolea nyingine ya urea. Na hapo tumezidi, mbolea imezidi kufanya nini? Kupungua. Kwa tunaamini kwamba mbolea itazidi kufanya nini? Kupungua. Hata hivyo, ufumbuzi wa kudumu ni wa kujenga viwanda vya mbolea hapa nchini.
Asante sana. Mbaga, tunashauri nini wakulima katika matumizi ya mbolea? Tuna sekunde chache.
Ya, tulikuwa tunawashauri wakulima kwa kweli, unajua kuna watu wengine wanaambia ardhi inaharibu nini na nini, lakini kusema kweli kama alivyosema mtaalamu, tunawashauri wakulima, na sasa hivi makampuni mengi, sio wakulima tu, hata makampuni hao wanaosambaza wazingatie afya ya udongo, wajaribu kuwapimia wakulima. Na makampuni kuna mengi sitaki kuyataja kwa sababu ya biashara, lakini kuna mengi wameshaanza kutoa hiyo huduma, wanawapimia wakulima udongo alafu wanawapa mbolea stahiki.
Wanawashauri kwamba hapa utumie mbolea fulani.
Wanawashauri kwa hiyo lakini ni kwamba ukitumia mbolea kwa kweli uzalishaji utakuwa mkubwa. Na hii dhana ya kusema udongo, mbolea inaharibu udongo waondoke nayo, ni kweli udongo unaharibika kwa matumizi ambayo sio sahihi kama alivyosema mkurugenzi. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri wakulima, lakini baada ya hapo wakulima pia umoja wao, umoja ni nguvu. Wakulima tunawashauri kwamba wawe katika umoja wao ili kusudi waweze kupata mbolea hiyo, hata wenyewe waagize kwa umoja wao ule wanaweza wakaipata kidogo kwa bei ambayo ni afueni.
Shukrani Bwana Mbaga. Dokta?
Nashukuru mtangazaji. Mimi ya kwangu mawili. Moja, matumizi sahihi ya mbolea. Lakini matumizi sahihi ya mbolea ni pamoja na kuzingatia kanuni zote za kilimo, kanuni bora za kilimo.
Sawa. Sawa.
Kuanza kuchagua shamba mapema, kuandaa mapema, kulima ipasavyo, mbegu sahihi, kupanda kwa nafasi, kupalilia kwa wakati, kuweka mbolea kwa wakati na kupiga dawa kwa wakati.
Ndio.
Lingine ambayo itatusaidia pia kwenye kupunguza bei ya mbolea, tunashauri wakulima walio kwenye vyama vya ushirika waingie kwenye mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja ambao utapunguza gharama za mbolea zinazotokana na watu wengi hapa kati.
Shukran Dr. Stefano Ngailo, kaimu mkurugenzi mtendaji mamlaka ya udhibiti wa mbolea. Bwana Timson Mbaga, mkurugenzi wa kutoka Baraza la Kilimo, nakushukuru sana.
Asante sana.
Bado tunaendelea kuitana kujua sasa mmefikia wapi katika hiyo dhana ya ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini ili kuhakikisha kwamba tunapunguza ile 90% ya kuagiza mbolea nje ya nchi, tunaipunguza walau nakuja kwenye 40-40.
Ni sawa.
Nakushukuru sana, tutafika huko tutajadiliana.
Sawa.
Nakushukuru naye mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo haya mpaka hivi sasa ambapo Mrisho atakuja hapa kwa ajili ya kumalizia dakika chache zilizobakia. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Hadi wakati mwingine tena. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Kila laheri.